Sehemu ya 8 kama nakumbuka vizuri, tuliishia pale ambapo wakati Jensen akiwa anaondoka na gari lake mara baada ya kumaliza kazi yake ya kumwangamiza yule mdunguaji wa kina Ganzi Bwana Mahamud, Tina naye alikuwa katika mikono salama ya wale wanajeshi wa usalama wa taifa. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu, ikiwa ni season ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Edgar Mbogo, na nikujulishe tu kwamba hii ni season ya pili Kiapo cha Damu, simulizi nzuri kabisa, inawezekana ndio simulizi bora zaidi ya 2020. Na season ya kwanza yote Kiapo cha Damu season ya kwanza utaipata hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix kwa kutafuta tu simulizi ya Kiapo cha Damu. Iko sehemu ya kwanza hadi sehemu ya 20, na hii ni sehemu ya 9 ya Kiapo cha Damu season ya pili. Karibu sana tuweze kujua nini kitaendelea. Taarifa itafika vipi kwa Bwana Ganza pamoja na wenzake mara baada ya kujua kwamba wale vijana wao wanne wameshauawa kule Mahenge pamoja na mdunguaji wao waliokuwa wanamtegemea Bwana Mahmudi naye ameshakwenda na maji. Karibu sana katika sehemu hii ya 9. Vipi afande, uko salama? Aliuliza vile mkuu wa kikundi cha kwanza cha wanajeshi wa QRWAT, na kwa alikuwa anamtazama mwanadada Christina Benson ambaye huyu bado alikuwa anawaza tu sehemu alipowahi kuonana na Captain Chui Mchafu ilikuwa ni wapi. Maana mara baada ya kumtazama macho yake aliona kwamba lazima atakuwa anafahamu tu. Niko salama kabisa, nahitaji kwenda kupumzika nyumbani sasa hivi, alizungumza pale tena kwa akiwa anaonekana kujawa na mawazo lukuki juu ya mtu huyu aliyekuwa anajiita Captain Chui Mchafu, na kwa alikuwa anahisi kwamba Captain Chui Mchafu ndo aliyekuwa amemtegea mtego huu kwa lengo la kwenda kummaliza. Alikuwa anaamini kwamba ile milindimo ya risasi ndio alimfanya kijana yule ashindwe kummaliza. Ina maana kwamba Tina kujua kabisa kwamba kuna mtu alikuwa anaiwinda roho yake. Usijali kabisa afande, tutakupitisha nyumbani kwako, lakini vipi uliweza kumtambua yule mtu aliyokuokoa kutoka kwenye risasi za mdunguaji? Aliuliza vile yule mkuu wa kikundi cha kwanza na kumshangaza kidogo Tina. Aliniokoa au alitaka kuniua? Yule jamaa mimi ananiwinda kila kukisha yule, na bahati yake aliniwahi tu, ningemtandika risasi zote 10 kichwani, alizungumza pale Tina kwa hasira kweli kweli. Samson akiwa hajui kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea kwa mabosi zake, aliendesha gari kwa spidi sana mpaka Makuluga Motel ambako ndiko alikokuwa anaishi Samson. Alishuka kwenye gari na kisha kuelekea moja kwa moja kwenye ghorofa ya 3, na alienda mpaka kwenye chumba ambacho Bwana Ganzi alikuwa anakifanya kama makazi yake, chumba ambacho rafiki yake Bwana Yasoni alikuwa anakitumia mara chache siku ambazo alikuwa anaamua kula starehe, chumba ambacho alikuwa amepanga kuja kulala na mke wake akifanikiwa kumpata, ambaye huyu ndo Bi Selina mwenyewe. Leo Ganzi alikuwa peke yake tu, maana mara baada ya kuondoka kuelekea Mahenge alimwacha Latifa akiwa anakunywa pombe pamoja na Queen, lakini kwa jinsi walivyokuwa wamerudi rudi pale hotelini kwa mambo aliyokuta kule Mahenge, Ganzi hakukumbuka kabisa hata kumpigia simu kwa jinsi alivyokuwa amechanganyikiwa. Akiwa mwenye hofu kubwa sana kama wenzake, akajifungia chumbani kwake na kuanza kubugia mipombe kwa lengo la kujisahaulisha mambo aliyokuwa ameshuhudia leo. Wakati akiwa anaendelea tu kufakamia mipombe yake, ndipo aliposikia mtu akiwa anapiga hodi kwenye mlango wa chumba chake ambacho hicho kilikuwa ni chumba pamoja na sebule. Nani? Aliuliza pale Ganza kwa ghadhabu kweli kweli. Ni mimi Samson bosi, alisikika Samson kwa namna fulani ya kuzidiwa na uoga hivi na mchanganyiko. Hapo Ganza akafungua mlango haraka sana na Samson akaingia ndani muda ule ule. Vipi Mahmudi, umemwacha wapi? Lilikuwa ni swali la kwanza kabisa kutoka kwa Ganza mara baada ya Samson kuwa ameshaingia tu katika chumba kile. Samson hakuwa na majibu sahihi ya kumweleza bosi wake. Alichokifanya ni kumweleza tu bosi wake jinsi ilivyokuwa na kitu ambacho yeye alikuwa anahisi. Hapo ndipo Ganza akakumbuka kupiga simu kwa Kidubu na kumweleza kuhusu matukio yote mawili, yani lile lililokuwa limetokea Mahenge kuhusu wale polisi feki wanne na hili ambalo lilikuwa limetokea Ujenzi, huku akiwa anasimulia jinsi ambavyo alikuwa amesimuliwa na Samsoni kwamba walifika eneo la tukio na Mahmudi akaenda kwenye posti ambayo angetumia kumdungua Tina, lakini alichoshuhudia Samsoni ilikuwa ni mirindimo tu ya risasi kwa awamu mbili. Mlindimo wa kwanza ulikuwa umetokea kwenye mnara na mlindimo wa pili ulikuwa umetokea karibu kabisa na soko la nafaka, na ulikuwa unaambatana na kilio kikubwa cha maumivu. Ndipo Samson alipoamua kuondoka zake na gari. Sasa sikiliza, fanya kitu kimoja, Mtume Samson aende na vijana wengine waende kule Mahenge wakachukue wale vijana na kisha wakawatupe mbali kabisa ili kusudi kupunguza maswali. Alishauri vile Kidubo, wazo ambalo halikupingwa hata kidogo na Ganza. Mara moja Samson aliondoka na wale vijana wanne wakiwa wanatumia gari Toyota Passo na kuelekea kule Mahenge kwa lengo la kuchukua wale watu wanne na kisha wakawatupe mbali mara baada ya kuchinjiliwa mbali na Jensen. Jensen aliwafikisha wakina Mama Tina pamoja na Bi Selina nyumbani kule porini na kisha akageuka tena mjini kwa lengo la kuangalia mwenendo wa maadui zake na usalama wa Tina pia. Safari hii alikuwa anatumia Toyota Vitz kama kawaida. Alikuwa na spidi ya kilomita 80 kwa saa ambayo sio nzuri kwenye barabara ya vumbi. Alikuwa amepanga kwamba breki yake ya kwanza kabisa itakuwa ni katika nyumba ya Tina, katika nyumba za laini ya polisi. Alitaka aende kuhakikisha kama Tina alikuwa amefika nyumbani salama, alafu yeye aende Makuluga Motel kutazama timbwili la watu wake. Nusu saa baadaye Jensen alikuwa ameshafika kwenye yale maduka ya zimamoto akiwa anatazama nyumba ya Tina kwa kutumia darubini, na aliona kwamba bado Tina hakuwa amefika pale nyumbani. Lakini dakika chache tu baadaye aliona magari manne aina ya Toyota Land Cruiser meusi yaliyopandishwa vioo vyake mpaka juu, na tena vilikuwa ni vioo vyeusi. Yalikuwa yanaingia pale katika laini ya polisi na kwenda kusimama karibu kabisa na nyumba ya Tina. Hapo ikafuatia taa za nyumba ile kuwaka na yale magari yakaondoka zake kurudi barabara kuu na kutokomea mjini. Ndipo Jensen sasa alipowasha gari lake na kuelekea mjini. Mkurugenzi Bwana Haule akiwa na wenzake pamoja na RPC na staff officer kule makao makuu ya usalama wa taifa mkoa, ni kama walikuwa wamepata majibu ya swali lao. Kwa ni wazi kabisa kwamba kuna mtu anashirikiana na wahalifu na huyu sio mwingine, atakuwa ni Inspekta Mchopa kabisa. Alizungumza vile RPC huku staff officer akiwa anazungumza neno pia. Na inspekta afanye haya kwa niaba yake mwenyewe, lakini kuna mtu anamtuma yeye afanye, na aliyemtuma ndio mtu aliyempatia kazi ya kumfuatilia Kapteni Chui Mchafu. Alizungumza vile staff officer. Ina maana kwamba wanamaanisha RCO Kidubo yuko nyuma ya haya yote ya uhalifu? Aliuliza vile RPC kwa sauti iliyojaa mshangao kweli kweli. Na tena kuna kitu kingine ambacho amesahau. Inspekta Tina ndiye ambaye anaweza kufafanua juu ya haya mambo kwa undani kabisa, maana ni wazi kabisa kwamba ana mahusiano ya karibu kabisa na Kapteni Chui Mchafu, ambaye huyo aliweza kung'amua mpango wetu kiundani kabisa kuliko tulivyozania hata sisi wenyewe. Alizungumza vile Haule, na wengine walimuunga mkono kwamba yuko sahihi, maana mpango ulikuwa ni kumdanganya Tina kusudi awe chambo. Lakini ajabu ni kwamba ule uongo ndio ambao Chui aliutumia kumaminisha Tina na kundi zima la QRWAT ambao hao walichelewa kumdungua wakizania ni mmoja kati ya watu waliokuwepo kwenye ile mission. Kwa hivyo hakuna haja ya kumaliza Tina wala kumuuliza chochote, lakini tunatakiwa kuwa karibu na Tina na kujua watu wanaofuatilia mara kwa mara ni akina nani, na mmoja wao atakuwa ni lazima ni huyu Kapteni Chui Mchafu ambaye anahitaji kutazama usalama wa binti huyo. Na wakati huo Kidubo naye inabidi tuwe naye macho sana ili kujua anaoshirikiana nao ni akina nani, maana wao ndio watakaotupatia jibu la Kapteni Chui Mchafu ni nani ama ametumwa na nani. Huo ndio ulikuwa ni mpango wa Haule, ikiwa ni mission ya pili mara baada ya ile mission ya kwanza kukwama. Mpaka saa 4 za usiku Tina akiwa kitandani kwake bado hakuwa amepata usingizi. Zaidi alikuwa anawaza juu ya mtu ambaye alikuwa anajiita Kapteni Chui Mchafu alikuwa ni nani, na ni kwa nini alikuwa anamfuatilia sana, na ni kwa nini alikuja kuvuruga kikao chake na huyo mwanamke aliyekuwa amejitolea kuja kumpatia siri. Na je, huyo mwanamke atakuwa wapi kwa sasa? Ni mzima ama Kapteni Chui kashamuua ili asiseme ukweli? Na ni vipi kuhusu zile nguo alizokuwa amejitanda Kapteni Chui Mchafu? Ndio zile ambazo zilikuwa zinatumiwa na yule mwanamke ambaye alishawahi kumwona kule hospitali mara kadhaa. Kwa vile yule mwanamke amekosana na Kapteni Chui Mchafu, ndio maana alitaka kunipa siri zake au? Hilo ndio lilikuwa ni jibu ambalo Tina alikuwa amejipatia. Lakini kama ni wale askari wa usalama wa taifa ndio waliomshambulia, mbona kama walikuwa wananishambulia na mimi pia? Na bila yule mshenzi ningekuwa nimeshakufa. Yaani hapa naona kabisa Kapteni Chui Mchafu aliniokoa. Alikuwa anawaza vile Tina kwa akiwa anakosa majibu kabisa. Zaidi tu akajiuliza maswali mengine. Sasa mbona kama yeye ndo aliyokuwa ameniokoa? Na kama kuniua pale singekuwa ameniua mara moja tu. Lakini alinipora bastola yangu akatoa risasi na kisha akakimbia. Ukweli kwa haraka haraka Tina singeweza kabisa kupata majibu. Yalikuwa yanamchanganya sana mambo haya. Mara baada ya kuanza sana sasa Tina alikumbuka jambo. Hivi jinsi na mpaka sasa hivi hajarudi kutoka Mbinga kweli? Alikuwa anawaza vile Tina kwa akiwa anachukua simu yake kutoka kwenye meza ndogo pembeni ya kitanda.
Na alikuwa anatazama kama ilikuwa na ujumbe wowote kutoka kwa Jensen. Akaona kwamba hakukuwa na ujumbe wowote ule. Akatafuta namba ya Jensen na kisha kuipiga. Simu iliita kwa muda mrefu na baadaye ikapokelewa. Niambie tena, umenimisi sana leo eh? Ilikuwa ni sauti ya Jensen iliyojawa na masiala kidogo. Hapo Tina alitabasamu. Nikumisi kwani wewe ni nani yangu? Aliuliza vile Tina kwa sauti fulani ya kimshangao cha aibu hivi. Mimi si mdeni wako jamani. Wewe ulisema kabisa mbele za watu kwamba unanidai. Haya, eleza shida yako. Alizungumza vile Jensen ambaye alionekana wazi kwamba alikuwa kwenye sehemu tulivu. Hapo Tina alicheka kidogo. Kwanza uko wapi wa dereva taxi bubu sasa hivi? Aliuliza vile Tina kwa sauti kama mtu aliyekuwa amechezwa na machale ya wivu hivi. Niko mjini naendesha gari, vipi mtoto wa mama Tina? Tumbo linakuuma nije nikuchukue? Alijibu vile Jensen na kisha kuuliza swali ambalo alijua fika kwamba jibu lake halitokuwa nzuri. Kwa hivyo umeniona mimi kwamba ndo wakuumwa tumbo kila siku, si ndio? Aliuliza vile Tina kwa akiwa anaonyesha kutopendezwa na ile hoja ambayo Jensen alikuwa ameuliza. Basi poa. Nieleze basi sababu ya wewe iliyokufanya kunipigia. Mwenzio naendesha gari sasa hivi hapa. Alizungumza vile Jensen. Nilitaka nijue tu kama uko salama. Maneno hayo ya Tina yalifuatiwa na mgono wa mshtuko kutoka kwa Jensen. Sijui ni kwa nini hata Jensen alistuka kiasi hicho. Salama? Kuna umesikia kitu gani kuhusu mimi? Aliuliza vile Jensen kwa sauti iliyokuwa imejaa mshangao. Sijasikia kitu kuhusu wewe. Wewe unadhani mimi nimesikia kitu gani kuhusu wewe? Kuna ujue kama usiku kuna kuwa na mambo mengi, labda unawezekana ulipata ajali ama haujaamka vizuri. Alizungumza vile Tina huku akiwa anamshangaa Jensen kwa kushtuka vile. Itakuwa mimi basi nilikusikia vibaya. Mimi nilizani unaniuliza kwamba niko salama kwa sababu labda nimenani mwanamke bila. Alizungumza vile Jensen, lakini kabla hajamaliza Tina kamdakia juu kwa juu. Mshenzi sana wewe. Pia unawaza upumbavu tu mara kwa mara. Alizungumza vile Tina ambaye ilionyesha kabisa kwamba kama Jensen angekuwa karibu basi kofi tu lingemhusu Jensen. Basi poa, nitakuja kukuchukua kesho na kupeleke kazini, sawa? Alizungumza vile Jensen ikiwa ndio mwisho wa maongezi yale. Mida hii ya saa 4 usiku ndani ya Makuluga Motel, Queen pamoja na Latifa walikuwa kwenye ukumbi wa ghorofa ya pili pamoja na watu wengine. Walikuwa wanaendelea kunywa pombe na wakionekana wameshalewa vibaya mno. Na ndio mida ambayo Queen ama Kidawa alipoona kwamba alikuwa anahitaji kwenda kulala, na hapo akiwa amelewa chakali akainuka na kisha kuelekea chumbani kwake, na kwa akili ya haraka ungejua kabisa kwamba alikuwa anaenda mara moja na kurudi, lakini hakurudi tena. Na hata zilipopita dakika kama 15 hakuonekana anarudi tena. Alikuwa amemwacha Latifa peke yake akiwa anaendelea kunywa pombe tu, na kwa alikuwa anahisi kwamba kuna kitu kilikuwa kinamtekenya sehemu zake za siri, hasa kwenye kitumbua chake. Maana mara nyingi binti huyu akinywa pombe kama hivi wanatamani sana hata kuingizwa dudu. Kwa hiyo mwanaume vipi huyo? Au amepata kimada? Alikuwa anawaza vile Latifa huku akiwa anamalizia pombe ambayo alikuwa ameiweka kwenye glasi na kuinuka kuelekea katika ofisi ya Ganza ambayo ilikuwa ni kwenye ghorofa ile ile, lakini akakuta bado mlango wa Ganza umefungwa. Akaachia msonyo mrefu kweli kweli Latifa. Yaani hakika nikipata mwanaume wa kunilizisha leo, Ganza hawezi kuniona tena. Aliwaza vile Latifa huku akiwa anageuka alikotoka na kuzifuata ngazi za kushuka chini. Alipozifikia akaanza kushuka chini na akapitiliza ukumbi wa floor za chini ambao huo ulikuwa na watu wengi sana waliokuwa wamechangamka barabara, na alitoka nje kabisa ya hoteli ambako watu walikuwa wengi lakini sio sana. Na huko magari kadhaa yalikuwa yanaonekana yameegeshwa, mengine yakiwa ni magari ya kukodi na mengine yalikuwa ni ya watu binafsi. Latifa alitazama kushoto na kulia kama angeona dalili ya gari la bwana yake Ganza. Na licha kwamba Latifa alikuwa na hamu kweli kweli katika masuala ya ngono, lakini Latifa hakuwa amefikia hatua ya kama Kidawa alivyokuwa anafanya. Kidawa alikuwa akipata hamu anatongoza mwanaume, kwa hivyo aliona dalili ya kulala bila dudu. Kwa hivyo Latifa alikuwa ameona kwamba dalili ya kulala bila dudu siku ile ilikuwa inamnyemelea, lakini wakati akiwa anajiandaa kugeuka, mara kasikia sauti ikiwa inamuita, "Vipi dada, unahitaji usafiri?" Ilikuwa ni sauti tulivu ya kiume. Hapa Latifa aligeuka tena na kisha kumtazama huyo aliyekuwa anamuuliza alikuwa ni nani. Uso wake wenye macho ya kilevi ulikutana na uso wenye taswira ya upole na uzuri wa kiume. Ulikuwa unamtazama huku tabasamu likiwa limetawala kwenye uso wake ambao haukuwa mgeni kabisa katika macho yake. Akabakia tu akiwa anakodoa macho akiwa anamtazama kijana huyo akiwa anashusha macho yake kuanzia usoni mpaka kifuani ambako kulikuwa na kifua kilichokuwa kimejengeka kimazoezi. Akashusha kwenye tumbo Japo lilikuwa ndani ya t-shirt jeusi, lakini kutokana na t-shirt ile kukamata mwili vizuri, Latifa aliweza kuona vyema six packs zilizokuwa zimejijenga katika tumbo la kijana huyu, na kisha alishusha macho yake mpaka usawa wa zipu ya kijana huyu, japo hakuona kitu ambacho alikuwa ametarajia, lakini akajikuta akiwa na tabasamu na kwa alikuwa anainua uso wake kumtazama kijana huyu usoni. Wewe ni dereva taxi? Aliuliza vile Latifa kwa sauti ya kilevi, na kwa alikuwa anapiga hatua fupi fupi kumsogelea kijana huyo. Ndio, gari langu lile pale, alizungumza vile kijana huyo huku akiwa anaonyesha upande ambako yalikuwepo magari, akiwa analenga gari moja Toyota Vitz. Ah, kumbe wewe ni taxi bubo, alizungumza vile Latifa huku akiwa anageuza uso wake kumtazama usoni kijana huyo. Ndio, lakini bei zangu ni nafuu sana, alizungumza vile kijana huyo ambaye uso wake ulikuwa umetawaliwa na hali fulani hivi ya utulivu. Okay, sawa, na kama sitaki usafiri je? Aliuliza vile Latifa huku akiwa anamsogelea karibu kabisa kijana huyo. Basi nitakuwa sina namna nyingine, alijibu vile kijana huyo kwa sauti ya upole. Si unauliza nitakuwa nataka nini jamani? Alizungumza vile Latifa huku akiwa anapeleka mkono wake kwenye kifua cha kijana huyu kilichokuwa kimejengeka vizuri kimazoezi, na kisha alikibonyeza bonyeza kwa kidole chake, napo kijana alicheka kidogo. Labda ndo niambie wewe utakuwa unataka nini? Alizungumza vile kijana yule akiwa anakwepesha uso wake usitazamane na uso wa binti yule. Lakini wewe mkaka, kama nakufahamu hivi, alizungumza vile Latifa huku akiwa anamtazama kijana huyu kwa macho ya kutafakari hivi. Kwa nini usinifahamu wakati mimi kila siku niko katika maeneo haya haya? Alijibu vile kijana huyo kwa sauti tulivu. Kwa hivyo hata mimi unanifahamu pia? Aliuliza vile Latifa huku akiwa anaendelea tu kuchezea kifua cha kijana huyu. Nani asiyekujua mtoto mzuri kama wewe? Alizungumza vile kijana huyo kwa sauti fulani ya kusifu ambayo ilimsisimua kidogo Latifa. Unanidanganya wewe, alizungumza vile Latifa kwa sauti ya kudeka, na kwa safari alikuwa anajiegemeza kabisa katika kifua cha kijana huyo. Usifanye hivyo dada, akikuona jamaa yako itakuwa ni balaa, alizungumza vile kijana huyo akiwa anajaribu kumuondoa Latifa kifuani mwake. Wala usiogope, maana leo hayupo kabisa hapa. Kama vipi tuhamie basi kwenye baa nyingine, alizungumza vile Latifa huku akiwa anainua uso wake kumtazama kijana huyo usoni. Lakini dada, ni kama kijana huyo alitaka kuzungumza neno hivi. Wala usijali kaka, nitakupatia 50,000 za kukupotezea muda wako na vinywaji vyote mimi nitakulipia, alizungumza vile Latifa ambaye safari hii alimshika mkono kijana huyo na kisha kumvutia lilipokuwa gari lake, yani Toyota Vitz. Na hapo kijana huyo aligeuza uso wake na kutazama usawa wa security camera za jengo la Makema Motel, na kwa alikuwa na tabasamu tu. Ni kweli kabisa kwamba ndani ya chumba cha waangalizi na waongozaji wa kamera hizi za usalama pale hotelini walikuwa wanashuhudia jinsi kijana jinsi alivyokuwa anaondoka na mrembo Latifa kwa kutumia gari lake dogo aina ya Toyota Vitz. Inabidi hapa tumjulishe bosi haraka, alishauri vile mmoja wao. Lakini si atatuona kwamba sisi ni wazembe kama akijua kwamba tuliona kabisa kutoka mwanzo alafu tukamwacha aende, tumekaa kimya, aliuliza vile mwingine, maana jumla yao walikuwa ni wawili tu mle ndani. Lakini hujui kwamba tukiacha madhara yake anaweza kuwa ni makubwa sana, kwa sababu yule dogo aliondoka naye ndio yule ambaye anasakwa na wakubwa kila siku, alizungumza vile mwingine. Lakini uone kama tutakuwa tumejichongea kama tukisema ameondoka na sisi tunamuona, alafu kizingatia ni kwamba walisimama hapa kwa muda mrefu na hatukutoa taarifa. Mara baada ya mjadala wa muda kidogo, walikubaliana kupiga kimya tu, na huku alikuwa anafuta kile kipande cha video katika system ambacho kilikuwa kimerekodiwa kule nje. Samson pamoja na wale vijana sita waliotoka na mtumbu ambao wenzao walikuwa wamepoteza maisha walitumia lisaa zima kuwahamisha wenzao kutoka kwenye ile nyumba ya Bwana Dino iliyoko Mahenge. Walisafisha na kisha kwenda kuwatupa kwenye mto Luhuila eneo la Lupupuma, na kisha wakarudi zao hotelini. Walikuwa na magari mawili tu, Toyota Noah pamoja na Toyota Passo. Na kule hotelini Samson alitoa ripoti ile kwa Bwana Ganza. Sasa kuhusu hili tumeshalimaliza tayari, na kuhusu Mahamudi ndo bado sijajua itakuwa vipi. Alafu kesho mapema umfuatilie Bi Selina ujue kama yuko vipi. Kama atakuwa kawaida ujue anajua kama analindwa na chui, na kama atakuwepo basi tutajua kwamba hajui lolote, na kama hajui lolote basi tutajua kwamba hajafahamu kama jinsi ni mwanae, alizungumza vile Ganza kabla hajaagana na Samsoni. Na kisha Ganza alikumbuka kumpigia simu mpenzi wake Latifa kusudi waumalize usiku ule vizuri. Kijana Jensen Aliyekuwa na mtoto mzuri Latifa ndani ya gari yake ambaye alikuwa amekaa pembeni ya siti ya dereva na kwa alikuwa anafanya vurugu vurugu tu za kimahaba kwa kijana Jensen, maana mikono yake ilikuwa haibanduki kwenye mwili wa Jensen aliyekuwa anaendesha gari taratibu, na kwa maswali vya hapa na pale vilikuwa havikosekani. Kwa hivyo mimi kumbe ni mzuri eh? Aliuliza vile Latifa huko mikono yake ilikuwa haitulii katika kifua cha Jensen. Yaani ni zaidi hata ya uzuri wenyewe, alijibu vile Jensen kwa sauti tulivu iliyojaa sifa za kumlegeza Latifa. Safari yao iliishia Holiday Hotel, wakachagua meza moja ya kukaa na kisha wakaagiza vinywaji vyao, na Latifa ndiye aliyekuwa amelipia kila kitu. Inaonyesha mume wako anakupatia fedha nyingi sana eh? Alizungumza vile Jensen ambaye alikuwa anazuga tu anakunywa waini. We, unadhani mimi nategemea alijibu vile Latifa kwa sauti ya mshangao wa kukataa. Jensen akatulia tu akiwa anamsikiliza mwanadada huyo mwenye umri wa chini ya miaka 18. Mwenzi anapiga dili za hatari sana, ndio maana anapata pesa. Kwa mfano juzi nimeenda kuchukua mzigo airport kule. Nadhani leo walikuwa busy sana hawajausambaza, lakini kesho lazima wausambaze halafu wakaagize mwingine. Du, binungezania kwamba Latifa alikuwa ameulizwa kwa jinsi alivyokuwa amejiachia kuzungumza vitu ambavyo hata havikuwa vinamhusu. Ni mzigo gani ambao walikutuma ukachukue ama ilikuwa ni nguo? Aliuliza vile Jensen ambaye alikuwa ameshapata fununu kwa dereva bodaboda siku kadhaa zilizopita kwamba Bwana Lugembe au babake na Inspector Danieli alikuwa anajihusisha pia na uingizaji na usambazaji wa dawa za kulevya. Wa wapi wewe? Mbona unaonekana kama ni mjanja eti nguo? Alizungumza vile Latifa huku akiwa anaangua kicheko. Wakati ule ule pia Latifa akasikia simu yake ilikuwa inaita. Akachukua na kisha kuitazama na kujikuta akiwa anaachia mgodo hivi. Hata kwa ndo amesharudi au? Alikuwa anajiuliza vile Latifa huku akiwa anapokea simu yake. Ndio baby, uko wapi jamani? Mbona unaniacha peke yangu hivyo? Alizungumza vile Latifa kwa sauti fulani hivi ya kudeka, nusu jinsi ni acheke, maana sura ya dada huyo haukwendana kabisa na uongeaji ule mara baada ya kupokea simu ile ambayo aliitambua kwamba ilikuwa inatoka kwa mpenzi wake Ganza, na kisha alimtazama Jensen na kufanya kama akiwa anajizuia kucheka hivi kwa maigizo yale. Mbona niko chumbani muda mrefu jamani baby? Sema nilikuwa busy kidogo leo, basi njoo. Alizungumza vile Ganza na kisha kukata simu. Hapo Latifa akamtazama Jensen. Napo nikimbiza hotelini haraka. Na kumbe alikuwepo chumbani. Alizungumza vile Latifa kwa sauti ya kuhangaika, na kwa alikuwa anasimama na kisha kumsaidia Jensen kumbebea chupa yake ya waini. Wakaingia kwenye gari na kisha kuanza safari ya kwenda hotelini Makamakuruga. Usijali bebi wangu, basi wewe nitafute kesho mchana sawa? Alizungumza vile Latifa kwa sauti iliyojaa hisia za kilevi, na huku alikuwa anamtazama tu Jensen usoni kwa macho aliyojawa na simanzi ya kilevi. Usikasirike basi jamani baby, alizungumza vile tena Latifa mara baada ya kuona Jensen hakujibu lile swali ambalo alikuwa amesema kwamba mtafute kesho. Wala usijali, nitakutafuta tu kesho. Wewe si unakaa pale pale hotelini? Aliuliza vile Jensen huku akiwa anamtazama Latifa kwa macho fulani hivi ambayo huwa akimtazama mwanamke lazima mwanamke huyo ajue kwamba kijana huyo alikuwa mapenzini kweli kweli. Ndiyo, mimi nakaa pale pale, mle kuna kila kitu, na tena wanaweza hata kukaa wiki nzima sijashuka hata chini, alizungumza vile Latifa. Kwa hivyo hata mzigo mnauzia mle mle ndani, si ndio? Aliuliza vile Jensen akiwa anajifanya akiwa anashangaa hivi. Sasa je, tukauzia wapi? Alizungumza vile Latifa akiwa anajifanya kwamba yeye ndo anajua kila kitu, na ukichukulia kwamba alikuwa anahitaji kuiteka akili ya Jensen kwa vile alikuwa anajieleza tu. Wakati ule gari lilikuwa linasimama nje ya hoteli Makamakuruga Motel, Latifa alishuka na kisha kukimbilia ndani ya hoteli, na huku alikuwa anamsisitiza Jensen kwamba kesho asikose kuja kumchukua na kisha wakapeane dudu. Hapo Jensen alitabasamu kidogo huku akiwa anaondoa gari lake kwa spidi kama vile alikuwa amechukua gari la wizi. Siku ya pili mapema asubuhi kabisa kama kawaida, Jensen alifika nyumbani kwa Tina kwa lengo la kumpeleka kazini. Alimpitisha hospitali kumtazama baba yake Dr. Benson, japo leo alimkuta bado alikuwa anajiandaa, lakini akamsubiri kwa nusu saa hivi Tina amalize kujiandaa. Ndipo Tina alipokuwa tayari akatoka nje, walisalimiana na kisha kuanza safari ya kuelekea hospitali. Safari ilikuwa kimya kimya tu, pengine kuna wakati wawili hawa huwa wanaoneana aibu kutokana na maongezi yao ya kwenye simu. Sasa ni kama kila mmoja alikuwa anamvizia tu mwenzake aseme neno, na wa kwanza kuvunja ukimya alikuwa ni Tina ambaye huyu alianza kwa kucheka kidogo. Abiria wako vipi, ulimfikisha salama? Aliuliza vile Tina huku akiwa anaendelea kujichekesha tu. Ya, Tulifika salama na tena nikarudi mida ya saa 4 hivi, alijibu vile Jensen huku akiwa anaendesha gari taratibu akiwa anakatiza mjini. Sasa ni kwa nini ukupita nyumbani kwangu? Na wakati hiyo ndio njia ambayo inaelekea Mbinga, aliuliza vile Tina. Safari alikuwa anamtazama Jensen usoni ambaye alikuwa anatazama mbele tu. Tatizo siku hizi usiku kuna mambo mengi sana. Kama jana kuna mida fulani ilisikika milio ya risasi hivi, alizungumza vile Jensen kwa sauti yake ile ile ya upole, na kwa macho yake alikuwa ameelekeza mbele akiwa anaonekana kwamba hakutaka macho yake yakutane na macho ya Tina ambaye alishika kidogo mara baada ya kusikia maneno hayo ya Jensen. Acha uoga we mwanaume bwana. Alafu leo mbona uniambie kama nimependeza? Aliuliza vile Tina ambaye alikuwa amevalia suti yake kama kawaida, japo leo alikuwa amevaa suti ya kijivu. Wakati mwingine huwa na mezi atuke moyo moyo. Alizungumza vile Jensen huku akiwa anasimamisha gari pembeni ya mgahawa wa Bi Selina ambaye alikuwa anaendelea tu na shughuli zake pale mgahawani kama kawaida, na usingejua kabisa kama jana yake usiku kuna jambo lilikuwa limetokea kuhusu yeye. Mama Jensen aliendelea tu na kazi zake, na kwa mita chache kutoka pale alionekana Mama Tina akiwa amejitanda kwa mavazi yake. Alikuwa ametulia tu anafuatilia mwenendo wa watu wale waliokuwa wanaingia na kutoka pale kwenye mgahawa. Ni Jensen pekee ndiye aliyeweza kumuona Mama Tina. Alikuwa amejitanda vitenge vyake kama ambavyo ilikuwa kawaida yake. Shikamoo Bi Selina. Naona unaendelea vizuri alafu umechangamka mpaka raha leo, alizungumza vile Tina huku akiwa anamsogelea Bi Selina. Marhaba Tina. Na kwa nini nisichangamke wakati nimekuona ukiwa na afya tele mwanangu? Alijibu vile Bi Selina huku akiwa anamtazama jinsi aliyekuwa anakuja nyuma ya Tina. Ni kweli kabisa Bi Selina. Unajua wewe umesimama badala ya mama yangu kabisa, maana umenilea kutoka nikiwa mdogo kabisa, alizungumza vile Tina akiwa amesimama karibu na Bi Selina ambaye mara baada ya kumuona mwanae Jensen anakuja aliendelea tu na shughuli zake za kuwahudumia wateja ambao walikuwa wanahitaji chakula cha kuwapelekea wagonjwa wao pale hospitali. Lakini hakupenda iwe hivyo, ni lazima ajifiche mpaka yaishe, alizungumza vile Bi Selina huku akiwa anaendelea tu na kazi zake. Hapo Tina mara baada ya kusikia vile akadua kwa mshangao, alafu mara baada ya sekunde kama tatu hivi ni kama Bi Selina alijua ni wapi alipokuwa amekosea, naye akageuka na kumtazama Tina huku akiwa anaziba mdomo wake kwa mshangao, kama vile alikuwa anajua ni kitu gani ambacho alikuwa ametamka. Maana alimuona Tina pia akiwa amedoa akiwa anamtazama Jensen ambaye naye pia alikuwa amekaribia pale ambapo alikuwepo wao, na alikuwa amesikia vizuri kabisa kauli ile ya mama yake. Hakuna tabu Bi Selina, ulemea wana mfupa, alizungumza vile Tina akijua kwamba Bi Selina alikuwa amekosea tu kuzungumza bahati mbaya. Wote walishika kidogo. Shikamoo mama, alisalimia vile Jensen, ungesema kwamba ndio kwanza walikuwa wanakutana mida ile, wakati yeye ndo alikuwa amemleta hata asubuhi mahali pale. Marhaba Jensen, ujambo, alisikika Bi Selina kwa uchangamfu, na kama ungekuwa makini basi lazima ungegundua kitu, maana wakati Bi Selina akiwa anaitikia salamu ile ya Jensen alikuwa anakwepesha macho yake asitazamane na macho ya Jensen. Mimi si jambo kabisa mama, tumekuja kuweka oda ya supu ya Tina, atakuja kula hapa akitoka kumuona baba yake hospitali, alizungumza vile Jensen ambaye alishagundua kwamba sasa Tina hakutakiwa kuendelea kukaa pale muda mrefu. Hapana, nitakuja kula saa 4 hivi, si unanilipia eh? Alizungumza vile Tina huku akiwa anamtazama Jensen na kumpiga kope kadhaa za haraka haraka, na huku alikuwa anatabasamu tu, na kitu kile Bi Selina alikuwa amekiona, na sio yeye peke yake alikuwa amekiona, na hata Mama Tina aliyekuwa mbali kutoka pale alikiona pia. Kwa nini asimlipie mkwe jamani? Asipolipa yeye ni nani sasa atalipa? Alizungumza vile Bi Selina na watu walicheka, na kwa Jensen alikuwa anahisi kwamba wakiendelea kukaa pale basi mama yake anaweza kuvuruga kabisa, na kama Mama Tina angekuwa makini angeelewa kabisa maana ya Bi Selina kusema mkwe alikuwa anamaanisha nini. Bi Selina bwana, na eti mkwe huyu mwanao bwana na wanawake wengi sana wanajifanya abiria, kumbe na wanawake zake tu, alizungumza vile Tina huku Jensen akiwa anamshika mkono. Twende Tina bwana, nina wanawake gani sasa? Unajua na safari ya Namtumbo leo asubuhi, alizungumza vile Jensen huku akiwa anamkokota Tina kuelekea kwenye gari. Unaona sasa Bi Selina, yanamezoea tu kuniacha peke yangu kutwa nzima. Mfano jana nilimuona asubuhi tu basi nitamfumua huyu mwanao, panijui tu mimi, alizungumza vile Tina huku akiwa anamtishia kumpiga ngumi ya mgongo Jensen ambaye alimwacha na kisha kukimbilia mbele kidogo. Na Bi Selina alikuwa anacheka tu kwa vituko vya wale vijana wawili ambao walikuwa wanatembea kuelekea kwenye gari yao tu. Hawakujua kabisa kwamba Samsoni Alikuwa mita kadhaa kutoka pale ndani ya gari aina ya Toyota Passo akiwa anafuatilia maongezi na michezo yao yote. Samsoni aliendelea tu kuwatazama kina Tina wakiingia ndani ya gari na kisha kuondoka zao katika lango kuu la hospitali ya mkoa. Hapo Samsoni akarudisha macho kwa Bi Selina, akamwona mwanamama mmoja akiwa anamsogelea na kisha kuanza kumsaidia. Ni kama walikuwa wanasaidia na huku akiwa anajadiliana jambo hivi. Mbona umbo lake ni kama yule mama wa siku ile? Alijiuliza vile Samson mara baada ya kumwona yule mama aliyekuwa amejitandaza katika mwili wake na vitenge kama vile alikuwa anaenda msibani. Hapana, lazima atakuwa ni huyu huyu, alizungumza vile Samson huku akiwa anatoa simu yake ya kisasa na kuweka upande wa kamera na kisha akaielekeza upande wa mgahawa na kujaribu kuwa zoom, akavizia na kisha kuchukua picha za ule mama ambaye mimi na wewe tunajua kabisa ndo Mama Tina mwenyewe. Alafu sura yake sio ngeni kabisa huyu. Kuja kwanza pengine bosi atakuwa anamjua huyu, alijisemea vile Samson wakati anakagua zile picha kadhaa alizokuwa amepiga na kisha alikuwa anazituma kwa bosi wake Ganza kwa njia ya WhatsApp na akaandika ujumbe kwenye picha zile. Huyu ndio mwanamke aliyejifanya Selina ile siku, lakini sura yake sio ngeni kabisa. Mara baada ya pale akawasha gari na kisha kuondoka zake. Ukweli ni kwamba Bwana Lugembe pamoja na wenzake hawakuwa wamelala kwa amani kabisa siku ile. Maana licha ya kuchelewa kulala kwa mawazo ya tukio la jana la kushuhudia wale vijana wanne wakiwa wamechinjwa kama mbuzi, lakini pia waliwahi kuamka mapema na kuanza kuchat kwenye grupu lao la WhatsApp. Walikuwa wanajadili ni kitu gani cha kufanya pamoja na kupeana taarifa wakiwa bado tu katika vitanda vyao. Ganza, hakikisha mzigo unasambazwa leo, maana jana tulikuwa busy sana jana, alizungumza vile Lugembe. Sawa bosi. Namsubiri Samson arudi kumfuatilia Selina na kisha awasiliane na mawakala wetu wote, mzigo usambazwe, alijibu vile Ganza kwenye grupu lile la WhatsApp. Vipi, ulimweleza kidogo kilichotokea? Aliuliza vile Dino Mahumba. Nilimweleza ndio, na ndiye aliyetupatia ushauri wa kuondoa ile mili pale nyumbani, alijibu vile Ganza ambaye alionekana ndiye mtendaji mkuu wa kundi hilo. Na wakati ule ndio wakati ambao uliingia ujumbe kwenye simu ya Ganza kupitia WhatsApp. Ulikuwa na picha za mwanamke aliyejitanda nguo, lakini picha baadhi zilikuwa zinamuonyesha sura mwanamke huyo na ujumbe ulikuwa unasomeka: huyu ndiye mwanamke alijifanya Selina siku ile, lakini sura yake naona sio ngeni. Na ukweli ni kwamba sura hiyo hata kwa Ganza pia mara baada ya kutazama zile picha haikuwa ngeni kabisa. Alimkumbuka mara moja mwanamke huyo. Isabela, alizungumza vile Ganza kwa sauti ya kunong'ona iliyojaa na mshangao. Hapana, inawezekana vipi sasa? Alijisemea vile Ganza kama chizi hivi, na bahati Latifa alikuwa bado amelala na angemshangaa mpenzi wake kwa jinsi alivyokuwa anashangaa, ambaye aliamua sasa kumpigia kabisa Samson kusudi wazungumze. We Samson, umeziona wapi hizi picha? Aliuliza vile Ganza kwa sauti iliyoonyesha wazi wazi kwamba ilikuwa imejawa na mshangao wa mwaka. Nimezipiga mimi mwenyewe bosi, tena sasa hivi tu, alijibu vile Samson kwa kujiamini kabisa. Kwa hivyo hivi sasa ninavyozungumza na wewe wako pamoja hapo? Aliuliza vile Ganza, ni kama alikuwa haamini kabisa kile ambacho alikuwa anaelezwa na Samsoni. Mimi nimeshatoka tayari bosi, lakini nimewacha pale pale mgawani pamoja. Kwani bosi, vipi unamfahamu huyu mwanamke? Aliuliza vile Samsoni. Ina maana kwamba umemsahau kabisa huyu mwanamke? Si ndio mke wa Dr. Benson huyu? Alizungumza vile Ganza huku akiwa haamini kabisa macho yake. Alikuwa anahisi labda pengine alikuwa bado amelala, labda pengine alikuwa anaota. Mke wa Dr. Benson si alishakufaga yule na ajali ya moto bosi? Aliuliza vile Samson kwa mshangao. Napo Ganza akakata simu na kuwaeleza wenzake kwa njia ya WhatsApp, na kwa alikuwa anatuma kwenye grupu zile picha ambazo alikuwa ametumiwa na Samson kwamba Mama Tina alikuwa ameonekana kwa Bi Selina. Yasoni anatuchezea mchezo ambao hatujawahi kabisa kufikiria, alizungumza vile Bwana Makombe. Ina maana wakati tunacheza ule mchezo wa kumtumia Selina, yani tayari wao walikuwa wameshatuchota akili, alizungumza vile Kitomari. Nadhani huo ndio wakati mzuri wa kumweleza Kidobo kusudi ajue namna ya kutusaidia sisi, alishauri vile Lugembe na wote walikuwa na chat kwenye grupu lao la WhatsApp. Tina pamoja na Jensen mara baada ya kutoka hospitali wakaelekea moja kwa moja katika jengo la polisi, ambapo sasa saa 1:30 ndio muda ambao Jensen alimwacha Tina naye kuelekea upande wa mashariki wa mji wa Songea. Lengo lake lilikuwa ni kwenda kujiandaa kwa kazi ambayo alikuwa amepanga kuifanya leo mchana kweupe kabisa, na alikuwa anaongozwa na taarifa ambazo alikuwa amezipata kwa mrembo Latifa.
Alimwacha Tina akiwa anaingia pale kwenye jengo la polisi ambapo binti huyu mrembo alipandisha moja kwa moja mpaka ghorofa ya tatu na kuelekea kwenye ofisi ya staff officer, ambapo huko alimkuta karani wa staff officer aliyemwambia kwamba mkubwa huyu alikuwa ameelekea kwa RPC. Kwa hivyo Tina alishuka mpaka kwenye ghorofa ya pili na kuelekea ofisini kwao, yani staff room. Alitoa simu yake na kisha kuanza kuperuzi mtandao, na kwa wakati mwingine alikuwa anatuma SMS kwa Jensen ambaye alikuwa anazidi kumzoea siku hadi siku. Na mara kwa mara Tina alikuwa anamjia mawazo juu ya kwa nini mama yake amekuwa akimjia mawazoni. Kwanza alianza Jensen kwa kumzungumzia mama yake, lakini pia akaiona sura ya mama yake kabisa kwenye security camera za pale hospitali. Leo tena Bi Selina amezungumza jambo ambalo hata kama lilikuwa ni la bahati mbaya, lakini sio kwa marehemu. Alikuwa amehisi kwamba inawezekana kuna jambo eti, lakini hakupenda iwe hivyo, ni lazima ajifiche mpaka yaishe. Akarudia tena kuzungumza vile Tina maneno ambayo Bi Selina alikuwa amezungumza. Hivyo inawezekana kabisa kwamba mamangu akawa ni mzima, na hizi si ndio dalili kabisa za uzima wake jamani. Alikuwa anawaza vile Tina, na mara baada ya muda akapotezea mawazo hayo na kuanza kumchokoza Jensen kwa SMS ambaye alikuwa amemwaga kwamba siku ile anaenda kushinda na mtumbo. Leo RPC pamoja na staff officer waliingia ofisini mapema sana, maana mpaka saa 1:30 tayari walikuwa wamekutana kwenye ofisi ya RPC na walianza kujadili swala la msaliti aliyekuwa anashirikiana na wahalifu alikuwa ni nani, maana mpango wa kwanza wa kumng'amua ulifanikiwa na wameona dalili za uwepo wa msaliti mle katika jeshi la polisi, na ilikuwa ni mara baada ya kuibuka kwa mshambuliaji pale ujenzi. Kwa hivyo afande, ni wazi kabisa kwamba Mchopa ndiye aliyetoa hii ripoti kwa huyo mtu ambaye anahusika, na kama sio mtu aliyemchagua atakuwa ni nani mwingine? Aliuliza vile staff officer kwa sauti ya chini. Lakini hili swala unajua kwamba ni gumu sana, eh? Sio kama tunavyolizungumzia kiwepesi kama hivi, alizungumzia vile RPC, na huku staff officer akatulia akiwa anasubiri ufafanuzi wa ugumu wa swala hilo. Kwanza kabisa, mpaka dakika hii vifo vyote vinavyotokea vimekuwa kama siri fulani hivi. Lakini pili, huyu chui mchafu huyu ni mhalifu wa kimataifa, na endapo tutafanya uzembe, ujue kwamba sio Tanzania pekee itakayotushangaa, ni dunia nzima. Na mbaya zaidi, sio siri tena kwamba kuna mtu mkubwa tu katika jeshi la polisi anahusika na jambo hili. Hapo hata staff officer alitikisa kichwa kukubaliana na RPC, na hapo wote walitulia na kuanza kidogo. Wa kwanza kupata wazo alikuwa na RPC. Na ukasikiliza kaka, uendelea tu kuwatumia kina Daniel pamoja na Tina, na tunaweza kupata jambo hapa, alishauri vile RPC. Hata mimi naona hivyo hivyo ambavyo wamezungumza, lakini tukazane sana kumtumia huyu binti Tina huyu, na kama nakumbuka ndio aliyefanikisha kupatikana kwa maeneo ya tembo huyu. Lakini sijui ni kwa nini huyu mzoefu Daniel anaonekana kusuasua sana, alizungumza vile RPC akionyesha mashaka yake juu ya Daniel. Huyo anahitaji uangalizi wa karibu sana, lakini usimuulize Tina kuhusu chochote kilichotokea jana usiku mpaka kuambie mwenyewe atakapojisikia kukueleza. Na kama tutaona amekaa kimya bila kueleza, basi tutajua kwamba atakuwa na ushirikiano na Captain Chui mchafu na atakuwa anamfahamu kabisa mtu huyo, alizungumza vile RPC. Na kisha alifunga kikao chao cha dharura na staff officer akaelekea katika ofisi yake. Daniel leo aliamua kucheza na jambo moja tu, nalo ilikuwa ni kucheza na nyenendo za Ganza na kujua wana michongo gani zaidi ya hoteli, maana alijua kabisa Ganza atakuwa anajua mambo mengi kuhusu baba yake, na alijua kwamba atapata ukweli wa kile ambacho kinasababisha wafanye hata mambo yote, ikiwa ni pamoja na kusababisha vifo vya watu kadhaa. Basi mida hii alijiandaa na kwenda zake maeneo ya Makulu Hoteli, na lengo lake lilikuwa ni kwenda kupata supu pale Mwembeni Pabu, na kwa alikuwa anapanga jinsi ya kuingia hotelini na kumfuatilia kwa ukaribu sana Bwana Ganza, na ikiwezekana apate kutengeneza urafiki uliokuwa umepotea baina yao. Nusu saa mbele Daniel alikuwa Mwembeni Pabu amekaa pamoja na watu wengine tu. Kila mmoja alikuwa kwenye meza yake anafakamia supu, na kwa mawazo mengi alikuwa anamjia kichwani Daniel. Alikuwa anawaza ni jeuri gani ambayo anaipata Bwana Yasoni, kwa sababu japo alikuwa jela lakini hakuonekana kubabaika kabisa. Ndio kwanza alikuwa anamwambia mambo ambayo yeye Daniel alikuwa anaona kabisa endapo yatafika kwa wakuu wa polisi, basi baba yake anaweza kuozea jela. Wakati Daniel akiwa anaendelea tu kupata supu, mara kama na mpenzi wake wa zamani Judith akiwa anasimamisha gari na kushuka, na kisha alienda kufungua geti la duka lake. Huyu mwanamke ajiheshimu kabisa huyu. Yaani mimi kuachana naye tu ameshaanza kumshubakia dereva taksi bubu, aliwaza vile Daniel huku akiwa anaendelea tu kufakamia supu yake pale Mwembeni Pabu.
Macho yalikuwa kwa Judith ambaye mara baada ya kumaliza kufungua geti la duka lake aliingia moja kwa moja dukani kwake. Ngoja kwanza nikamseme mpaka aone aibu. Alikuwa anawaza vile Daniel huku akiwa anamaliza supu yake kwenye bakuli. Tina sasa alikuwa ndani ya ofisi ya CID staff room pale katika jengo la polisi. Muda wote Tina alikuwa anajaribu tu kumchokoza Jensen na kupitia meseji ambayo alikuwa ameachana naye lisali moja lililopita, ambazo meseji zilikuwa zinajibiwa kivivu sana, na huku Jensen alikuwa anadai kwamba yuko njiani anaendesha gari kuelekea Namtumbo. Basi poa, ukirudi naomba unitafute. Leo nataka nikupatie ofa. Ndio ilikuwa na meseji ya mwisho ya Tina kwenda kwa Jensen kabla hajaona ujumbe kutoka kwa karani staff officer akiwa anamuuliza kwamba staff officer alikuwa ameshaingia tayari ofisini kwake. Akainuka na kisha kuelekea kwa staff officer, na alipofika kule na kuingia ofisini kwa mkubwa wake huyo wa kazi, alianza kueleza kile ambacho kilimtokea jana usiku kule katika maeneo ya ujenzi. Kiukweli afande, hata sijui kwa nini huyo mtu ananiwinda kiasi hiki. Alimalizia kwa kulalamika vile Tina akiwa anamshutumu Captain Chui Mchafu kwamba ndiye aliyokuwa amemuingiza kwenye mtego. Na sio kwamba Captain Chui Mchafu ndo aliyekuokoa pale? Aliuliza vile staff officer ambaye alikuwa na ufahamu mchezo mzima na alikuwa anaona wazi kabisa kwamba Tina hajui lolote juu ya msaada wa mtu yule. Hapana kabisa afande, kwa sababu sijamuona mtu ambaye alikuwa ameniita pale. Kwa hivyo yeye alikuwa amejuaje kama mimi nilikuwa nimeelekea pale? Alijibu vile Tina, na wakati ule simu yake ilikuwa inaita. Alitoa mfukoni kwa lengo la kukata simu ile. Hapana inspector, unajua na mgonjwa hospitali, kwa hivyo hutakiwi kabisa kupuuzia simu. Alizungumza vile staff officer ambaye alikuwa anapenda kusikia simu ile ya Tina ilikuwa inazungumza nini na ilikuwa ni namba ngeni. Tina alipokea na kisha kuweka sikioni. Halo? Alizungumza vile Tina na kisha kusikia upande wa pili ambao alikuwa anausikia yeye peke yake tu. Akasikiliza kwa sekunde kadhaa, na kwa staff officer alikuwa anasoma uzito wa maongezi yale mafupi kwenye uso wa Tina ambao ulikuwa unabadilika badilika kila sekunde tu. Ulikuwa unaonyesha mshtuko kwa kile ambacho alikuwa anasikiliza kwenye simu. Hello, kwani wewe ni nani? Aliuliza vile Tina, lakini ilionyesha kwamba simu ile ilikuwa imeshakatwa zamani. Vipi, kuna taarifa mbaya? Aliuliza vile staff officer kwa mshangao mara baada ya Tina kumaliza kuzungumza na simu ile. Hapana afande, ni raia mwema tu anatoa taarifa kwamba kuna mzigo wa dawa za kulevya Makuluga Motel kwenye ofisi ya meneja wa hoteli. Okay. Taarifa nzuri. Ni nani ambaye amekupatia? Aliuliza vile staff officer. Ni ule mtu ambaye mwenye sauti kama robot yule. Hapo staff officer alionyesha mshtuko kidogo na kisha alitabasamu kuuficha ule mshtuko. Sikiliza sasa. Usimwambie mtu yeyote uliokuhusu hizi taarifa. Wacha nizungumze na RPC ili tujue tunafanyaje. Unaenda kusubiri ofisini kwako tu. Nitakujulisha cha kufanya. Alizungumzia vile staff officer huku akiwa anainuka. Hapo wote wakatoka nje ya ofisi, na wakati Tina akiwa anashuka kule katika ghorofa ya pili, staff officer yeye alikuwa anaingia kwenye ofisi ya RPC. Huku na kwa Inspector Daniel Malando alipomaliza kupata supu tu akaenda kwenye duka la Judith, alimkuta akiwa anapanga panga vitu asubuhi ile. Naona siku hizi sasa umeamua kuwa unashinda bae, alizungumza vile Daniel mara tu baada ya kuingia katika duka la Judith ambaye hakuinua hata uso wake kumtazama Daniel. Hiyo ndio salama yangu. Halafu pia niko single, kwa hivyo nafanya chochote ambacho nataka, alijibu vile Judith huku akiwa anaendelea tu kufanya shughuli zake za kupanga vitu. Kwa hivyo ukiwa single ndio uamue kumvamia dereva taxi au? Aliuliza vile Daniel kwa sauti ya kejeli kidogo. Kumbe ndo wazo lako hilo. Kwa taarifa yako, Jensen sio mpenzi wangu. Ila angelitaka ningemkubalia. Sema wewe ndio unayemvizia mpenzi wake tena. Alizungumza vile Judith kwa sauti ya upole yenye jeuri fulani hivi. Unasema yule dereva taxi anaitwa nani? Jensen? Aliuliza vile Daniel kwa mshangao sana na mshtuko mkubwa sana mara baada ya kusikia Judith akiwa anamtaja dereva taxi kwamba anaitwa Jensen. Kwani vipi, unamfahamu? Aliuliza vile Judith kwa sauti ya kujaribu, maana alikuwa anakumbuka kwamba siku ya kwanza kabisa alipokuwa anakutana na Jensen kipindi wakiwa watoto, ilikuwa ni ile siku akiwa anacheza michezo ya kujificha, na waliokuwa wanacheza alikuwa ni Judith pamoja na Daniel. Lakini yeye peke yake Judith ndio aliyekuwa amemuona Jensen kwa sababu alikuwa amejificha katika sehemu moja. Wewe umeanza lini kumfahamu Jensen? Aliuliza vile Daniel kwa akiwa anajaribu kuficha mshangao wake, maana alikuwa ameshahisi kwamba huyu Jensen atakuwa ndiye mtoto wa Yason mwenyewe kutokana na ukaribu wake na Tina.
Na kutoka kijana huyo ameanza kuonekana na hata mauaji mfululizo ndio yameanza kutokea, ikiwa ni pamoja na kuibuka upya kwa kesi ya miaka zaidi ya 10 iliyopita. Mimi namfahamu Jensen kutoka muda mrefu sana tukiwa watoto. Na tena bila kuwa na ukaribu wa wewe, Jensen ndio angekuwa mpenzi wangu muda mrefu tu. Alizungumza vile Judith ambaye ni kama alikuwa anataka kumuumiza vile Danieli ambaye alionekana kujawa na mawazo mengi sana aliyomvamia ghafla. Unawafahamu wazazi wake Jensen? Aliuliza vile Daniel kwa sauti iliyopoza kidogo. Nadhani hilo wewe halikuhusu kabisa. Wewe kama unamfahamu Jensen basi, alizungumza vile Judith ambaye Danieli alimuona kama amekuwa jeuri hivi. Hujui ninazungumzia kitu gani Judith? Alizungumza vile Daniel na kisha kuondoka zake akiwa amepata jambo moja muhimu sana kichwani mwake. Lakini aliondoka akiwa amejishika kiuno, kichwa alikuwa ametazama chini tu. Moja kwa moja Inspector Danieli alielekea kwenye gari lake na kisha kuingia ndani, akatulia kwa muda kidogo akiwa anawaza juu ya Jensen. Kwa hivyo huyo ndo atakuwa ni mtoto wa Yasoni ama ni majina tu yanafanana? Na kama atakuwa ndo yeye, bila shaka yeye ndo anayepanga kila kitu ambacho kinatokea kuhusu ya mambo yanayoendelea. Alikuwa anawaza vile Danieli ambaye aliendelea tu kuwaza vile. Kwa hivyo Inspector Tina naye ndo atakuwa anafahamu kabisa kwamba huyo ni mtoto wa Yasoni na ndiye anayefanya yote. Na ndio maana mara kadhaa amekuwa akiokolewa na Captain Chui Mchafu ambaye anafahamiana na Jensen. Alikuwa anaendelea kuwaza vile Danieli ambaye alikuwa anawaza sana kama Tina pamoja na Jensen watakuwa wanajua kama baba yake mzazi Bwana Malando ni mmoja kati ya watu waliokuwa wanahusika na kumbambikizia kesi mzee Yasoni. Kwa hivyo mzee pia anajua kila kitu. Na ndio maana amekuwa akinijibu majibu ya mkato, si ndio? Hapo Daniel akajikuta akiwa anashika kibwege tu na kisha kawasha gari na kuondoka zake kuelekea polisi headquarter, ambako huko alikuwa anaamini kwamba lazima atamkuta Inspector Tina, na huko alikuwa anapishana na BMW jeusi lililokuwa linaingia pale Mwembeni Pub, mita chache kutoka pale Makuluga Motel. Mida hii Inspector Fredrick Kidubo alikuwa ofisini kwake akiwa anazungumza tu na Inspector Mchopa akiwa anampatia maelekezo ya kufuatilia miili ya watu ambao walikuwa wameuawa na kisha kutupa kwenye mto Luhuila, kwamba ajifanye tu kama alikuwa amepigiwa simu na raia mwema. Sasa basi, wakati Mchopa akiwa anaondoka pale ofisini kwa Kidubo, ndio wakati ambao Kidubo alikuwa anapokea simu kutoka kwa staff officer ambaye alikuwa anapiga simu akiwa ofisini kwa RPC. RCO Kidubo, kuna taarifa kutoka kwa raia mwema hapa kwamba kuna dawa za kulevya zimehifadhiwa kwenye ofisi ya meneja wa Makuluga Motel. Alieleza vile staff officer mara tu baada ya Kidubo kuingia kwenye ofisi ile na kusalimiana. Hapo Kidubo ni kama alishtuka kidogo, akajitahidi sana kusudi asionekane wazi kama alikuwa ameshtushwa na taarifa zile. Sasa basi, kwa kuwa taarifa hii amepewa Inspector Tina, tumeona yeye ndo atumike kwenda kukamata mzigo huo. Tumeshazungumza tayari na OC FFU, yameshaandaa askari 15 na wapo njiani wanakuja kusudi waungane na Inspector Tina waende huko, na kama una lolote la kuongezea labda unaweza kuongezea. Alimaliza kuzungumza vile staff officer na wote walikuwa wanamtazama Kidubo tu. Afande, nadhani hapo ni utekelezaji tu, alijibu vile Kidubo akiwa anajaribu kujiaminisha kama vile jambo hili halikuwa linamhusu kabisa. Mara baada ya pale Kidubo alitoka mle ofisini na huko alikuwa anawasha RPC pamoja na staff officer wakiwa wanaendelea kupanga mipango ya kukamata madawa hayo ya kulevya. Wakati washiriki wa Makuluga Company wakiwa wanaendelea tu kujadiliana juu ya nini la kufanya juu ya mambo ambayo yalikuwa yanazidi kwenda kombo kila siku, mara baada Ganza akawapatia taarifa ya kushtua. Jamani, taarifa niliona sasa hivi ni kwamba polisi wanajiandaa kuja kusearch ofisini kwangu. Wanadai kwamba kuna raia mwema ametoa taarifa kwamba kuna madawa ya kulevya hapa. Hapo ni kama alikuwa ametibua nyuki hivi. Kila mmoja alianza kutoa ushauri wake, lakini asilimia kubwa ya ushauri ulikuwa ni kuhamisha mzigo haraka sana upelekwe Luhuiko kwa Bwana Dino Mahumba ambaye alikuwa anakaa nje kabisa ya mji, na kisha huko ukahifadhiwa kwenye shule ya watoto wenye ulemavu wa masikio, yani viziwi, shule ambayo Bwana Dino Mahumba alikuwa anaifadhili kwa kutoa misaada. Ikaamaliwa vile, na pale pale Ganza akaanza mpango wa kuhamisha mzigo ule. Alimwita Samson na kumweleza kwamba chagua kijana mmoja mwenye uwezo wa kuendesha gari vizuri na wengine wawili waungane na huyo mmoja wahamishe mizigo. Yeye mwenyewe hatakiwi kuondoka na msafara kwa sababu itakuwa ni rahisi kushtukiwa, kwa sababu hawakujua kabisa ni nani aliyekuwa ametoa taarifa zao. Hapo Samsoni akaanza kuwapigia simu vijana ambao wanawaamini kwamba wataweza kuifanya kazi ile, na leo hakuamua kuwatumia wale vijana kutoka na mtumba kwenye poli la Nandugu tu, maana alijua kwamba wale hawakuwa wanajua mitaa vizuri ya mji wa Songea.
Daniel alifika polisi headquarters na kisha kuwakuta kina Tina wakiingia kwenye magari mawili ya polisi tayari kwa kuondoka. Na alipouliza walikuwa wanaelekea wapi, alipewa mkanda mzima juu ya tukio alilokuwa anaenda kulifanya pale. Alipewa mkanda mzima juu ya tukio ambalo alikuwa anaenda kulifanya. Hapo Daniel akazidi kuchanganyikiwa, maana alijua fika kabisa kwamba tukio lolote la pale Makamaguluga Motel lilikuwa linamhusu baba yake mzazi pia, kwa sababu yeye ndio aliyekuwa ni mmiliki mkubwa wa hoteli ile. Hapo Daniel aligeuka na kisha kurudi hotelini, na huku nyuma yake magari ya polisi yalikuwa yanaanza safari ya kuelekea kule katika hoteli ya Makamaguluga Motel kwa ajili ya kukamata mzigo. Kumbuka kwamba Inspekta Kidubu ambaye anashirikiana na wahalifu kashatoa taarifa tayari kwa Bwana Ganza, na kina Ganza wanahangaika kuhamisha mzigo ule. Mtu wa kwanza kabisa kufika pale hotelini alikuwa ni Inspekta Danieli, lakini hata kabla hajashuka kwenye gari aliona magari ya polisi akiwa anaingia pale hotelini. Yalisimama karibu kabisa na Toyota Passo lililokuwepo karibu na mlango, na haraka sana wakashuka polisi waliokuwepo ndani ya magari yale. Walikuwa wanaongozwa na Inspekta Tina. Inspekta Daniel alitega macho kutazama tu mle mlangoni ambako sasa aliona polisi walikuwa wanajadiliana jambo hivi, na wakati ule walitokea vijana wawili wakiwa wanatoka ndani ya hoteli. Mmoja alikuwa amebeba begi na mwingine alikuwa hajabeba. Waliwapita wale polisi na kisha kuelekea kwenye Toyota Passo. Daniel moja kwa moja machali yalimcheza. Akajua kabisa kwamba ule mzigo ulikuwa unatoka ndani ya hoteli ndio mzigo wa dawa za kulevya, lakini akajua kabisa kwamba kuwashtua kina Tina kwamba mzigo ndio ulikuwa unatoka ndio itakuwa ni kumuumbua baba yake. Kwa hivyo alipiga kimya tu akiwa anatazama mchezo mzima. Na sasa waliona wale vijana wakiwa wanaingia kwenye gari, gari likawashwa na kisha kuondoka taratibu, na huko Tina pamoja na askari kadhaa wakaingia ndani ya hoteli, na walikuwa wanabakiza askari wachache pale nje. Daniel akatabasamu kidogo. Uzembe kwao ni faida kwa wengine, alikuwa anawaza vile Danieli, na kwa alikuwa analitazama lile gari ambalo lilikuwa linakamata barabara ya lami na kuelekea mjini, akalisindikiza tu kwa macho mpaka lilipopotea. Lakini ile tu anageuka na kutazama upande wa hotelini, akaona kitu ambacho kilimshawishi kutazama tena kule barabarani. Danieli akaliona gari jeusi BMW lilikuwa linamalizikia upande ule ambao ilikuwa imeelekea ile Toyota Passo. Ni kama Danieli alihisi kichwa chake kinasisimka mara baada ya kuliona gari hilo. Mbona kama alikuwa anawaza jambo Danieli ambaye alikuwa anahisi kwamba alishawahi kuliona sehemu lile gari, lakini akadharau na kutazama tu upande wa hoteli. Siku ile Agent Festo Anthony alikuwa bado tu hajakutana na partner wake Inspector Mchopa kutokana na mambo mawili. Wakati Mchopa alipomweleza kwamba kuna jukumu alikuwa analifanya asubuhi ile, na huko nako mkurugenzi Haule alikuwa amemuita Festo ofisini kwake na alianza kujadiliana naye kuhusu mikakati mbalimbali ya kazi. Kwanza kabisa, yule mwenzako yupo na wewe kwa lengo binafsi, maana amewekwa na watu kwa ajili ya kuwafanyia kazi wao, na ndio maana jana walikutoa kwenye ile tukio kijanja tu, alizungumza pale Haule, na huko Festo akiwa amesimama tu akiwa anamsikiliza. Kwa hivyo inabidi uwe mjanja sana kila unapokuwa naye na umfuatilie mtu ambaye anampa taarifa hizo ni nani, na sisi tunahisi kabisa kwamba atakuwa ni SSP Kidubo, alizungumza vile tena Haule. Napo Festo alikumbuka jambo kwamba kuna maneno aliambiwa na Danieli. Ungejua sababu ya mimi kutolewa kwenye uchunguzi basi ungenitafuta. Alikumbuka vizuri maneno hayo Festo ambayo alishawahi kuambiwa na Danieli. Na tena bosi, nadhani hata Danieli analifahamu hilo, na alishindwa kabisa kuelewana na Kidubo, ndio maana alitolewa kwenye uchunguzi, alizungumza vile Festo. Na hapo Haule akazidi kujipatia uhakika kwamba bwana Kidubo alikuwa anahusika kwa 100% na uvujishaji wa taarifa zile za kikazi. Kwa hivyo alikuwa anashirikiana na wahalifu bwana Kidubo. Sasa hilo ndio la kulifanyia kazi. Jingine ni swala la chui mchafu. Lazima atakuwa ni mtu wa karibu sana na Inspector Tina Besoni. Je, ni nani yupo karibu na binti huyu ambaye tunaweza kumtilia mashaka? Aliuliza vile bwana Haule huku akiwa anamtazama Festo. Kiukweli bosi, mpaka sasa mtu ambaye yuko karibu sana na Tina na kijana mmoja dereva taxi bubu, ambaye kwa muonekano wake hawezi kabisa kuwa Captain Chui mchafu. Maana nimeshashuhudia mara kadhaa akipigwa na wahuni, na hata wakati mwingine anapokwaruzana na Tina, Tina ndo anampiga makonde kijana huyo. Alizungumza vile Festo na kumsimulia jinsi alivyokuwa ameshuhudia matukio yote ya pale nje ya hoteli ya Makamakuruga na pia pale NPF Tina alivyombwaga chini jinsi na kushindwa hata kufurukuta. Festo, nadhani mara baada ya hapo urafiki wao ungeendelea kama mwanzo? Aliuliza pale bwana Haule. Unaendelea bosi, kasoro jana tu ndo sikuwaona pamoja, alijibu vile Festo. Unadhani kwa nini jana hukuwaona wakiwa pamoja?
Aliuliza vile Haule, na hapo wote wakawa kama wanatafuta jibu kwa pamoja hivi. Inawezekana akawa anajifanya zoba makusudi tu kusudi asigundulike kwamba yeye ni Captain Chui Mchafu. Alizungumza vile Festo mara baada ya kugundua kwamba jana siku ya tukio la kule ujenzi, dereva taksi bubu hakuonekana kabisa akiwa anaambatana na Tina. Na pia anaweza kuwa sio yeye pia, lakini ndiye anayehusuka mpango mzima wa Captain Chui Mchafu. Alizungumza vile Haule huku akiwa anaendelea kueleza kwamba na huyo kijana anaweza kuwa mtu wa katikati kati ya Tina na Captain Chui Mchafu, ambaye Tina naye hajui lolote kuhusu Captain Chui Mchafu. Wawili hawa walijadiliana mengi sana na mwisho walikubaliana kufuatilia na kumchunguza jinsi ni wajue ni nani na anatokea wapi na ule ukaribu wake na Tina pia ni wa nini, na kama ni wa mapenzi ama ni marafiki wa kawaida, kusudi wajue yuko na Tina kwa ajili gani. Hapo Agent Festo aliondoka na kisha kuanza kumsaka Jensen. Sehemu pekee ambayo alikuwa amefikiria atampata Jensen ilikuwa ni pale katika maeneo ya maegesho ya magari karibu na hospitali ama kule NPF. Ndani ya hoteli Bwana Ganza alikuwa na Samson kwenye sebule ya chumbani cha ndani ya hoteli Bwana Ganza alikuwa na Samson kwenye sebule ya chumba cha Bwana Ganza. Wako dirishani tu akiwa anahakikisha mzigo unaondoka salama pale hotelini, na huko binti Latifa alikuwa chumbani amelala tu kutokana na pombe za jana hakuwa ameweza kuamka mapema. Ganza pamoja na Samsoni walishuhudia mchezo mzima ukichezwa vyema kabisa. Sasa hivi waje wasachi tu mpaka matumboni mwetu, hawatapata kitu kabisa, alizungumza pale Ganza huku akiwa anaingia chumbani kwake ambako alivaa suruali, maana muda wote alikuwa amejifunga taulo tu. Hakutumia muda mrefu sana, alitoka, na wakati ule ule pia wote wawili wakasikia mlango wa chumba kile unagongwa. Tayari washafika, alizungumza pale Ganza kwa sauti ya kunong'ona, na huku alikuwa anausogelea mlango na kisha kufungua. Alikutana na Queen ambaye alionekana wazi kwamba alikuwa na sura ya uoga pamoja na wasiwasi. Samahani bosi, kuna polisi wanakusubiri hapo nje ya ofisi yako, alizungumza vile Kidawa kwa sauti iliyojaa wasiwasi kidogo. Nimeshaona tayari, na hapa ndo nilikuwa naelekea huko huko, alizungumza vile Ganza ambaye alitoka mle ndani akiwa anaongozana na Samson, na sasa waliungana wote kushuka chini ya hoteli ile. Lakini Queen, kaeni macho sana, sawa? Kuna mtu ambaye kitamkuta kile ambacho kilimkuta Vero. Naona umeshaanza kutoa siri za hapa ndani sasa, alizungumza vile Ganza huku akiwa anaonyesha hana utani kabisa na swala hilo, na akamfanya Kidawa ama Queen aduai kwa mshangao tu. Vijana watatu ndani ya Toyota Passo waliokuwa wanatiririka na barabara ya kuelekea magharibi mwa mji wa Songea kwa spidi ya maana, ambao baada ya kulivuka daraja la Mwembe Chai walipiga kelele za kushangilia kwamba walikuwa wamefanikisha kuwapiga chenga wale polisi waliokuwa wanaingia pale kwa lengo la kukamata mzigo ule wa dawa za kulevya ambazo hizo zilikuwa na uzito wa zaidi ya kilo 25 hivi. Wale mafala kweli wale. Yona nadhani bosi mjinga wa makamati ya mzigo kizembe namna hii, alizungumza pale yule ambaye alikuwa anaendesha gari hilo. Lakini sema akina bosi wana mtandao mkubwa sana, yaani mpaka kule polisi wana mtu wao kule kule, alisifia vile mwingine aliyokuwa amekaa kwenye siti ya nyuma akiwa ameshika lile begi la dawa za kulevya. Na tena ni watu wakubwa kabisa yani. Hebu fikiria kwanza. Hebu fikiria kwanza huu mpango wa leo hii. Lakini wao wameshaupata na kuhamisha mzigo mapema tu, alizungumza vile mwingine aliyekaa siti ya mbele upande wa abiria. Safari yao ilikuwa ni nzuri yenye furaha, kwa sababu siku zote wanapomaliza kazi kama hizi za haraka haraka huwa wanapewa fedha fulani hivi ama ofa ya kunywa pombe nyingi pale Makuluga Motel. Yani leo mwanangu nadhani mapema sana tutadaka mkwanja, alizungumza vile ule dereva wa gari ile. Wakati ule walikuwa nakatiza Lisaboni na kulikamata daraja la Medizini na kisha wakaibukia Medizini yenyewe kwa mdamba. Walipandisha Luhuiko NMC ambako huko kwa sasa kulikuwa na gereji kubwa ya kampuni moja ya mabasi makubwa inayokwenda mikoani. Walipita na kisha kukamatia mteremko mdogo ulionyoka kuelekea Luhuiko ya uwanja wa ndege iliyojulikana kama Luhuiko shule ya viziwi. Lakini wakiwa katika spidi kali sana, walishangaa wakiwa wanapitwa na gari moja jeusi BMW, kiasi cha kujiona wao walikuwa wanatembea spidi ya kawaida sana, kama vile walikuwa wamesimama, maana gari ile ilipita kwa spidi kali kweli kweli. Da, jamaa ametokea wapi tena huyu? Alijiuliza vile yule dereva wa gari hilo. Da, mwanangu, yani utadhani ndege. Walizungumza vile kulisifia lile gari ambalo kwa sasa lilikuwa limeshafika mbali kabisa na kupotelea mbele yao upande wa pili. Ni kama vile lilikuwa limevuka kabisa pale Luhuiko. Wenye magari mazuri yao, waache watembee na barabara yao bwana, alizungumza vile yule dereva huku wao akiwa anakaribia kuingia pale Luhuiko.
Mchopa alifanikiwa kugundua miili ya watu wanne waliovalia mavazi ya polisi na kutoa taarifa polisi headquarter kwamba kuna miili iliyopatikana karibu na daraja la mto Luhuila upande wa Mshangano. Hapo akapewa kibali cha kuwatumia askari polisi wa kituo cha Mshangano ambao nao walipewa taarifa ya tukio, nao hawakuchelewa kufika katika eneo la tukio. Walisaidiana na Inspekta Hamisi Mchopa ambapo alifanikiwa kuifikisha hospitali kwa uchunguzi na kisha miili ilihifadhiwa. Mida hii tayari Mchopa yeye alikuwa ameshamaliza kazi aliyotumwa na kumjulisha bosi wake Inspekta Kidubu ambaye akampa jukumu lingine. Sasa sikiliza Mchopa, kuna kitu nataka nijue juu ya mtu ambaye amewaua hawa jamaa. Hili usilipeleke ofisini, maana huyo ndio tunayemhitaji sisi. Alizungumza vile Kidubu na aliendelea tu kumpatia maelekezo Mchopa kwamba aende kufanya mahojiano na Bi Selina na amweleze kwamba inasemekana jana jioni alionekana akichukuliwa na watu waliojifanya kwamba ni polisi na mwisho wamepatikana wakiwa wameuawa. Kwa hivyo alikuwa anahitaji kujua ilikuwaje na ni nani aliyemsaidia bibi huyo Bi Selina. Angalizo alilopewa na Mchopa ni kwamba ajifanye kama anataka kumsaidia hivi Bi Selina kusudi aweze kufunguka yote aliyokuwa anayajua ambayo atawasaidia kumaliza utata huo. Mara baada ya kumalizika kwa maongezi hayo ambayo yalifanyika kwa simu, Mchopa alitoka nje kwa lengo la kuelekea kwa Bi Selina. Ndugu msikilizaji, kumbuka wakati ule ule pia Festo naye alikuwa yuko njiani anakuja katika maeneo hayo, na alikuwa ameshaambiwa kwamba awe makini sana na Mchopa kwa sababu yeye yuko pale kwa lengo jingine tu, kwa ajili ya kuwafaidisha wabaya wao. Dakika chache baadaye, Kidawa, Samson pamoja na Ganza tayari walikuwa wameshafika pale ofisini na kuwakuta akina Inspekta Tina na askari wake wakiwa wamesimama nje ya ofisi wanamsubiri tu. Una bahati sana wewe mwanamke, siku ile uliondoka mapema, alijisemea vile kimoyomoyo Ganza, na kwa alikuwa anamtazama Tina aliyekuwa amependeza vizuri ndani ya suti yake ile ya kiraia ambayo alikuwa anaitumia tu mara chache kama vazi la kazini. Karibu sana mafande, sijui niwasaidie nini, aliuliza vile Ganza mara baada ya kufika pale ambapo alikuwepo akina Tina pamoja na askari wengine. Naitwa Inspector Christina Benson wa polisi CID mkoa. Tunahitaji kukagua ofisi yako, inashukiwa kuhifadhi madawa haramu ya kulevya, alizungumza vile Tina, na kwa alikuwa anaonyesha kitambulisho chake pamoja na karatasi ambalo lilikuwa linamruhusu kufanya upekuzi mle ofisini. Hapo Ganza alitabasamu tu. Aliwatazama kina Samson pamoja na Queen ama Kidawa kama ambavyo tunamjua. Tina akamkumbuka Kidawa kwamba alishawahi kukutana na kuzungumza mengi, na ilikuwa ni siku ile ambayo aliwekewa dawa za kulevya kwenye waini, na ndio leo alikuwa amemuona mapema tu na kumtuma kwenda kumuita Ganza kule ofisini. Karibuni sana jamani, lakini sidhani kama mmefuata vizuri maelekezo kwamba hapa ndio kwenye hayo madawa ya kulevya mnayosema, alizungumza vile Ganza kwa kujiamini kweli kweli, kwa akiwa anafungua mlango. Nadhani haina gharama yote ile, hata kama sio hapa. Kukagua haina gharama yote ile. Hakuna hasara yote ambayo mtaipata. Lakini kumbuka kwamba nyama huuliziwa buchani, sehemu ambayo inauzwa. Hata kama imeisha leo, basi kesho inaweza kuwepo, alizungumza vile Tina kwa sauti fulani ya kikamanda hivi, na kwa alikuwa anageuka kuwatazama kina Samson aliyokuwa anataka kuondoka zao. Nyie pia msiondoke, mtakuwa mashahidi kwenye zoezi la upekuzi, alizungumza vile Tina, na huko macho yake alikuwa anakutana na macho ya Samson kwa mara ya pili tena. Hapo ni kama alikumbuka jambo hivi. Alimtazama vizuri Samson ambaye alikopesha macho yake haraka. Tina akaachana naye. Alimtazama Ganza ambaye alikuwa ameshamaliza kufungua mlango na sasa alikuwa anaingia katika ofisi yake, na kwa baadhi ya polisi wengine walikuwa wamebaki pale pale nje ya hoteli ya Makama Kuluga. Tina akiwa na askari watatu ndani ya ofisi hii pamoja na Queen pamoja na Samson na Bwana Ganza, akatoa notebook yake pamoja na peni kwa ajili ya kuandika. Naomba majina yenu tafadhali, alizungumza vile Tina huku akiwa anamtazama Ganza. Naitwa Masumbuko Ganza, alizungumza vile Ganza, na Tina kaandika kwenye notebook yake na kisha akamtazama Samsoni. Kaka, jina lako? Alizungumza vile Tina huku akiwa bado tu anamtazama Samsoni. Naitwa Samsoni Manumbu, alijitambulisha vile Samsoni. Kaka, sura yako siongeni kabisa machoni mwangu, alizungumza vile Tina huku akiwa anaandika. Maneno ya Tina yalimsusua Samsoni ambaye alishawahi kukutana na Tina katika matukio mabaya mara kadhaa, ikiwa ni toka siku ile alipomsukumizia Dr. Benson barabarani na kupata ajali, pamoja na matukio mengine ya kumkosa kosa Tina kwenye kugongwa na gari kama mara mbili hivi. Na afande, huwezi kujua bwana, pengine mlikutana kwenye viwanja, huwezi kujua nyie vijana bwana, alizungumza vile Ganza na wote walicheka, kasoro Tina mwenyewe alikuwa bado tu serious. Sina kiwanja cha kukutana na mtu kama huyo, Alizungumza Valentina kwa dharau ya makusudi kusudi kuwakera wakina Ganza. Dada, jina lako? Alizungumza Valentina huku akiwa ameinamia notebook yake tayari kwa kuandika jina la Queen. Mimi naitwa Queen. Ndio jina ambalo Kidawa alikuwa amelitaja. Tina kainua uso wake kumtazama mwanadada huyo kwa macho makali na kwa askari mwingine akiwa anadakia. Dada, hapa hatuhitaji majina bandia. Taja jina ambalo hata ukiingia mahakamani unaweza kulitaja. Ilikuwa ni sauti nzito iliyojaa ukali ya kiaskari. Naitwa Kidawa Juma, alizungumza vile haraka Kidawa. Hapo Tina akamtazama tena Kidawa kwa macho ya kuhoji. Umesema unaitwa Kidawa? Aliuliza vile Tina kwa akiwa anamtazama Queen kwa macho yaliyojaa umakini kweli kweli. Hapo Queen aliitikia tu kwa kutikisa kichwa kwamba ni kweli alikuwa anaitwa Kidawa. Tina kaandika kwenye notebook yake jina hilo na kisha alimtazama Ganzi ambaye alionekana kushtuliwa na jambo hivi ambalo mimi na wewe tunajua kwamba alishtuliwa na kitendo cha Tina kuuliza sana jina la Kidawa. Haya meneja, tunaanza ukaguzi, alizungumza Valentina huku akiwa anaweka notebook yake kwenye mfuko wa koti la suti. Mnaweza kuendelea tu afande, lakini kumbukeni kwamba mnaidhalilisha hoteli kubwa ambayo wageni na viongozi wakubwa wa kiserikali huwa wanafikia hapa, aliongeza vile Ganza kwa sauti ya kujiamini kweli kweli ambayo ilikuwa imejaa jeuri. Tina ni kama hakuyajali maneno ya Ganza. Aliwatazama askari wake kwa lengo la kuwapatia amri ya kwanza ukaguzi, lakini kabla hajazungumza neno lolote akasikia simu yake ilikuwa inaita. Alitoa mfukoni na kisha kutazama mtu aliyekuwa anapiga. Ilikuwa ni namba ngeni, ni ile ile ambayo alikuwa amepigiwa asubuhi na kupewa taarifa kwamba kuna dawa za kulevya pale Makulu Hoteli. Tina alipokea haraka simu ile na kuweka sikioni. Halo, ni inspector, alikuwa ameanza kuzungumza vile Tina kwa lengo la kujitambulisha, lakini kabla hajamaliza kujitambulisha akaonekana kwamba mpigaji alimdaka juu juu na kumfanya Tina tulia kusikiliza tu ile simu, na huku wengine walikuwa wanamtazama tu inspekta huyo Tina ambaye alikuwa anamtazama Ganzi aliyekuwa ametulia tu bila wasiwasi wowote ule pale ofisini. Lakini usije kujaribu kufanya ujinga kama wajana, alisikika akiwa anazungumza vile Tina akijaribu kutoa onyo kwa mtu ule ambaye alikuwa amempigia, lakini kabla hajamaliza inaonekana simu ilikatika na akaitoa sikioni kwake na kuitazama, na kisha alitazama simu ile ambayo ilionyesha kwamba ilikuwa imeshika katika muda mrefu tu. Hapo Tina akashusha pumzi kwa nguvu na kumtazama Bwana Ganza. Polisi na kwa usumbufu meneja, tunasitisha zoezi la upekuzi, tuna kazi nyingine ya kufanya imejitokeza, alizungumza vile Tina, na hapo Ganza alicheka kwa dharau tu. Nilikuuliza afande, una uhakika na kile ambacho nafanya? Alizungumza vile Ganza huku akiwa anacheka. Nadhani jibu utalipata sio muda mrefu kwamba nani ana uhakika na kitu ambacho anafanya kati ya mimi ama wewe, alizungumza vile Tina huku akiwa anageuka zake na kutoka mle ofisini. Nifuateni, alizungumza vile Tina, na wale askari zake wote wakamfuata. Walitoka nje na moja kwa moja wakaelekea kwenye magari yao. Haraka sana uelekeo wa Luhuiko shule ya viziwi. Nimepigiwa simu, mzigo umehamishwa na umepelekwa huko, alizungumza vile Tina. Alikuwa anawaelekeza wale polisi wake ambao waliingia ndani ya magari yao na kuondoka kwa kasi kuelekea kule Luhuiko. Inspector Danieli ambaye huyu alikuwa ametulia tu ndani ya gari lake muda wote akiwa anasubiri matokeo ya upekuzi, akaona akina Tina wakiwa wanatoka mbio mbio na kuingia kwenye magari yao, akaamua kwamba sasa wafuate kule ambako alikuwa anaelekea. Kwa hivyo naye akawasha gari kusudi kuwafukuzia wale askari kule ambako alikuwa anaelekea. Wakati hayo yote akiwa anaendelea huko na kwa Agent Festo alikuwa anaingia maeneo ya hospitali pale kwenye mgahawa wa Biselina. Ilikuwa ni mara baada ya kutazama NPF na kuona kwamba hapakuwa na gari la Jensen ambalo alikuwa analifahamu vizuri kwamba ni Toyota Vitz. Festo alipokaribia pale kwa Biselina akamwona Mchopa akiwa anaingia pale mgahawani, yeye akarudi nyuma kidogo na kuingia kwenye maegesho ya taxi. Akatulia tu na kumtazama Mchopa ambaye alikuwa ameeleza kwamba alikuwa busy tu, kuna kazi alikuwa amepewa. Akamwona akiwa anaenda moja kwa moja mpaka alipokuwepo mama huyo mwenye ule mgahawa, ambaye huyu alikuwa amekaa tu na mama mwingine alijitanda vitenge karibu mwili mzima. Ungezania kwamba alikuwa anaona baridi pengine. Festo alimwona Inspekta Mchopa akiwa anasalimiana na wale kina mama wawili. Alikuwa anawasalimia kwa heshima na taadhima tu, alafu akamkaribisha kiti na elikana, kisha walianza kuzungumza. Mara baada ya Toyota Passo kuingia pale Luhuiko, wakakata kona upande wa kulia na kuifuata njia iliyokuwa inaelekea upande wa shule ya viziwi. Hayo ndio alikuwa na maelekezo kutoka kwa Ganza. Na mara baada ya kutembea mita kadhaa, ndipo sasa wakamuona Bwana Dino Mahumba akiwa amesimama mbele ya gari lake mita kama 50 kutoka shuleni pale pamoja na vijana wawili hivi. Wao pia walipomuona Bwana Dino Mahumba waliongeza tabasamu zaidi.
Nao pia alikuwa anawatazama wale vijana waliokuwa wanakuja karibu na kusimama karibu yao. Walishuka pamoja na begi la dawa za kulevya. Ile tu wanasimama tu, ghafla wakaliona gari jingine BMW jeusi la kisasa. Lilikuwa linakuja kwa spidi ya hatari sana na kusimama mita chache karibu yao. Na licha kwamba lilikuwa limesimama, lakini bado lilikuwa linaunguruma tu, yani halikuwa limezimwa. Akashuka mtu mmoja aliyevalia mavazi meusi na usoni mwake amejiziba kwa kipande cha ngozi ya chui. Mkononi alikuwa ameshikilia visu viwili vilivyokuwa vimejikunja kama alama ya kiulizo hivi, ambavyo hivyo vilikuwa vinang'aa kweli kweli kwa makane yake. Alikuwa anatembea haraka haraka kuja pale ambapo alikuwepo wale watu. Walidua sana kumuona mtu yule. Mnashangaa nini? Mzuieni huyo, alizungumza vile bwana Dino Mahumba, na kwa alikuwa anajipapasa kutafuta bastola yake, maana huyo mzee hakuwa anaishi kindezi tu. Licha kwamba alikuwa anatembea na ulinzi wa vijana kama hawa, lakini pia alikuwa na bastola yake kwa ajili ya kujilinda. Akagundua kwamba alikuwa ameisahau kwenye gari. Wakati yeye akiwa anaenda kwenye gari kuchukua bastola yake, huku vijana wake wawili nao walikuwa wanamfuata Kapteni Chui Mchafu kwa lengo la kumzuia kama walivyoelekezwa na bosi wao. Wakati ule wale vijana watatu kwenye Toyota Passo waliofika na mzigo wa dawa za kulevya pale walikuwa bado hawajashuka kwenye gari, wanashangaa tu ile taharuki, wasijua kabisa ni kitu gani cha kufanya. Mara wakaona wale vijana wawili waliokuwa ni walinzi wa Dino Mahumba waliokuwa na miili ya kujengeka walikuwa wanamsogelea Kapteni Chui, huku mmoja akiwa anarusha ngumi nzito kweli kweli. Alikuwa anaamini kwamba endapo itamfikia kijana huyo mwenye kujiziba uso, basi lazima angeanguka chini na kuzimia kabisa kama sio kukata roho. Lakini alishangaa sana kuona kwamba ngumi ile inapapaswa tu kama vile mtu huyo alikuwa anafukuza mbu, ama zilikuwa zinamfanya yule mtu, na hapo ikamfanya yule mtu aliyerusha ngumi apitilize kama vile kasukumwa ama kuvutwa, na huko alikuwa ananusurika kujibwaga chini. Na nadhani kutokana na mazoezi ambayo alikuwa nayo hakuanguka chini kabisa. Na wakati ule ule pia huyo mwingine akarusha teke ambalo lilishindwa kabisa kurushwa kutokana na nguo ambazo alikuwa amevaa. Vijana wanaita alikuwa amevaa modo, na kufanya teke lifike katika usawa wa kiuno cha Kapteni Chui Mchafu ambaye hakulikwepa lile teke. Badala yake ni kwamba aliinua mguu wake wa kushoto na kisha kukita kwenye mguu wa huyo mlinzi wa Dino Mahumba. Aliukita kwa nguvu sana usawa wa goti. Kilichotokea pale ilikuwa ni zaidi ya balaa tu. Ilisikika sauti ya kama kuni imevunjwa hivi. Jamaa akajibwaga chini pale pale, huku mguu wake ukaonekana kwamba ulikuwa umegeukia nyuma, kwa maana goti lilikuwa limegeuka. Na yule jamaa wa kwanza alikuwa ameshajiweka sawa kumvamia kapteni kwa ngumi moja nzito ya mkono wa kulia usawa wa kifua. Kapteni Chui akajifanya kama anaichota kwa haraka kwa mkono wake wa kulia. Na hapo jamani kama akawa ameweka mbavu zake usawa wa Jason ambaye alipiga ngumi zile kama nne mfululizo. Na wakati ule kumbuka kwamba mkono wake Jason ulikuwa umeshikilia kisu kiasi cha kuongeza nguvu ya ngumi ambazo ngumi zake zilitafuna zile mbavu za jamaa ambaye alilia kama alikuwa amekanyaga mwiba hivi. Wakati ule pia bwana Dino Mahumba alikuwa amechukua bastola yake na kusogea nayo mbele ya gari upande ambao mapigano yalikuwa yanaendelea. Aliona vijana wake wako chini tu wanaugulia maumivu. Kitendo bila kuchelewa, Dino Mahumba kainua bastola yake na kisha kuelekeza aliposimama Kapteni Chui Mchafu. Ni kama Kapteni Chui Mchafu alikuwa ameshamsoma Dino wakati akiwa anaingia kwenye gari. Kwa hivyo ile tu anainua bastola kwa ajili ya kuachia risasi. Zaidi haraka Kapteni Chui Mchafu alisharuka pembeni uso wa Toyota Passo akiwa na lengo moja chafu sana kama jina lake. Chui akamwona tena bwana Dino akiwa anaelekeza bastola ule usawa pale ambapo Jensen alikuwa amekimbilia. Jensen ni kama alikuwa anasubiri afanye vile, maana hakusubiri kabisa kidole cha Dino kitekenye tena trigger kusudi aruhusu risasi. Jensen akaruka pembeni kama vile mwanasarakasi, huku ukisikika mlio wa risasi ya pili ambao huu ulitaonya kabisa kioo cha mbele cha Toyota Passo, ikifuatiwa na honi mfululizo, huku sauti za mayowe zikisikika huko ndani ya gari hilo, wakionekana wale vijana wawili wakitoka kwenye gari utadhani wameshambuliwa na nyuki. Hapo ndipo Dino alipogundua kwamba tayari alikuwa ameshamtafuna na risasi dereva wa Toyota Passo. Wakati ule tayari wananchi wa eneo hilo pamoja na walimu wa shule ya viziwi walikuwa wameshaanza kushuhudia kwa mbali mara baada ya kusikia milio ya risasi katika eneo hilo. Ile bwana Dino Mahumba tu anataka kuamaki, tayari Kapteni Chui Mchafu alikuwepo pale mbele yake. Je, ni kitu gani kilimkuta bwana Dino Mahumba? Alisalimika ama alikwenda na maji? Kumbuka kwamba polisi wameshapewa taarifa na wanakuja katika eneo lile lile. Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu, ikiwa hii ni season ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.